Maadhimisho ya wiki ya maji leo kwa Itilima yameadhimishwa katika kijiji cha Nguno, ambapo wananchi wa Nguno wameanza kusahau adha ya upatikanaji wa maji safi na salama baada ya kukamilika kwa mradi mkubwa wa maji ya bomba uliogharimu serikali zaidi ya shilingi milioni 160. Maadhimisho hayo kwa mwaka huu yanabebwa na ujumbe wa thamani ya maji kwa uhai na maendeleo. Kutokana na umuhimu huo wa maji katika maisha ya binadamu, mgeni rasmi mkuu wa wilaya ya Itilima, Mheshimiwa Benson Kilangi, alikuwa na haya ya kusema.
Maji ni uhai. Katika maana napenda nisisitize, mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ndani ya wilaya, ninapobaini kwamba mahali fulani kuna shida ya maji, siwezi nikasema hakuna maji, watu wanapata maji, lakini kwa shida, kuna shida ya maji. Kinachonijia cha kwanza kichwani mwangu ni kwamba hali ya usalama pale mahala haitii imani.
Aidha, meneja wa mamlaka ya maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA, Injinia Banda Isa, alisoma taarifa ya mradi huo wa Nguno. Tumsikilize Injinia Banda.
Kauli mbiu ya wiki ya maji ya mwaka huu ni thamani ya maji kwa uhai na maendeleo. Tangulizi. Mradi wa usambazaji maji katika kijiji cha Nguno unatekelezwa na Wakala wa Usambazaji Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA kwa force account kwa gharama ya shilingi milioni 163,552,878 na senti 72, ikiwa ni gharama ya vifaa kwa maana ya material pamoja na fundi mjenzi. Shughuli za ujenzi zilianza tarehe 6 ya mwezi wa 7 2020 na zilitakiwa kukamilika tarehe 6 mwezi wa 9 2020. Aidha, kutokana na changamoto mbalimbali zilizojitokeza, mradi ulikamilika tarehe 30 mwezi wa 12. Mpaka sasa mradi utekelezaji wake umekamilika kwa 100% na unatoa huduma kwa jamii.
Sanjari na hayo, naye diwani wa kata ya Ligangabilili Mheshimiwa Doto Adam alijivunia mradi huo na alikuwa na haya ya kusema.
Ni maji yameyapata kwa upendo wenu. Tulipokuwa tunapita kutafuta kula, tulisema endapo mtakichagua Chama cha Mapinduzi mtapata huduma, na tuliweka ushindani. Kati ya ushindani, kijiji kilichokuwa kimeongoza tulisema tunaanza na maendeleo. Nguno mliongoza, na ndio maana mradi huu umeanza.
Vile vile wananchi wa kijiji cha Nguno hawakusita kuonyesha hisia zao kutokana na mradi huo ambao umewakomboa katika adha walikuwa wakiipitia hapo kabla. Tuwasikilize wananchi hao.
Mimi binafsi, yani moyo wangu ulivyo sasa hivi kwa mradi huu unaweza ukaleta mambo mengi sana hata ndani ya familia pia, kwa sababu unaweza leo ukavuta maji ukaweka ndani ya familia mle, kama una kaeneo kazuri, basi kwa nyuma unaweza hata ukatengeneza bustani.
Hii awamu ya mzee wetu ya yaani John Pombe Magufuli ametufurahisha sana, ametuletea maendeleo. Saa hizi yani tunachota hata maji hapa kwa urahisi tu, hatuna shida kabisa. Hongera, yani kwambia tulikuwa tunahangaika, tulikuwa tunatoka saa 9 ya usiku kufuata kule kabisa mbali.
Vigelegele.
Nakwambia saa hizi hata mzee akifika ameshachafuka, yani unachota ndoo na.
Dhana ya maadhimisho ya wiki ya maji inazidi kueleweka katika jamii ya Wanaitilima, na hii ni kwa sababu ya uwekezaji mkubwa na wenye mantiki wa serikali ya awamu ya tano wa zaidi ya shilingi bilioni 15 katika sekta ya maji tu wilayani Itilima. Na hapo ndipo kauli mbiu yetu ya mwaka huu ya thamani ya maji kwa uhai na maendeleo inapokuwa na mantiki. Ni Harun Nathoro Taratibu, afisa habari Itilima.